Haya yote ni kutokana na tafiti na viashiria vya ukimwi ambavyo vimeonyesha matumizi ya kondomu yameendelea kushuka kwa watu walio na miaka 15 au zaidi na wale wasio na ndoa na wale wanaoishi pamoja. Kwa kweli bado kumeonekana matumizi ya kondomu yanazidi kushuka, lakini hali inayopelekea sasa maambukizi ya virusi vya ukimwi kufanya nini? Kuendelea kupanda. Lakini mimba zisizotarajiwa na zenyewe zimeongezeka sana maradufu. Na hii inawezekana ni kutokana na kutokupata elimu ya kutosha. Kuna wakati kweli uliongea vizuri sana daktari kutoka UNFPA kwamba zamani tulikuwa tuna matangazo mbalimbali, kama mnakumbuka yule Fataki, mpaka watoto walikuwa wanamjua, anasema we Fataki, hata kama ukivita mtu mzima hata ukimsalimia mtoto anakukimbia, anaamini we ni Fataki. Sasa kile ni kitu kilijengeka kwenye kichwa cha wanajamii na kwa kweli ilikuwa inasaidia sana. Sasa NASHCoP kwa kushirikiana na TACAIDS pamoja na wadau, turudisheni yale matangazo, tusiamini kwamba watoto wana hizi taarifa. Na sio watoto tu, hata watu wazima. Mi kuna mtu mmoja nilikutana naye juzi akasema hivi, kwani wagonjwa wa ukimwi bado wapo? Kwa hiyo bado kuna watu wanaamini labda ukimwi ulishaisha, ikaja COVID wakaiogopa ogopa, wakasikia Marburg kwa mbali wakaogopa, lakini yani ukimwi wanauchukulia kama ni kitu ambacho ni cha kawaida, hata kama ukiupate, yani sio kwanza haupo wanachoamini. Kwa hiyo bado turudisheni yale matangazo, turudisheni hamasa kwenye jamii ili jamii iweze kuendelea kusikia hizi taarifa. Tusiamini kwamba imepata taarifa za kutosha. Tukisema hata leo tufanye assessment ya haraka haraka, twendeni hata pale sokoni tuulize wangapi wana taarifa ya ukimwi. Mwingine atakwambia ukimwi ulishaisha, mwingine atakwambia na kadhalika mbalimbali. Kwa hiyo hebu tuongezeni nguvu kwenye hili, na nitafurahi kulisikia mapema haya matangazo yanaendelea kuwepo na wananchi waweze kuyapata. Lakini umeongea vizuri sana swala la kuimarisha youth friendly services. Zamani tulikuwa nazo hizi, yani vijana walikuwa wanakuja hata Jumamosi, Jumapili, tunapata nafasi ya kujadiliana masuala ya ukimwi. Na sasa hivi maisha yameongezeka, hata kwenye vijiwe vya bodaboda tunaweza kwenda kukaa nao pale tukawapa hizi information. Lakini pia ili labda kuondoa ile wasiwasi kwa vijana, basi hizi huduma sisi kama Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na TACAIDS tutaangalia jinsi gani tunaweza kuintegrate hizi services kwenye services nyingine zote. Isiwe tu tumetenga mahali fulani na muda fulani. Hata kijana anapokuja kwa ajili ya malaria, basi ongea naye swala la ukimwi, ongea naye swala la kondom, ongea nao swala la mimba zisizotarajiwa pamoja na magonjwa ya ngono pamoja na ini. Ndugu wageni waalikwa, serikali hii ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.